Ma DVD. Nimekuja nyumbani Malava kwa sababu nyinyi ni nguzo yangu, na leo mumeona ndugu zetu wakiongea, wajumbe, MCAs, PS, ambassador, alafu tena mumeona candidates wetu wa UDA wakisimama hapa na wakiomba kura mbele yenu, si namna hiyo? Sasa kabla sijasema yangu, nataka nitende mambo mawili. Mumbuliranga? Eh? Nataka nitende mambo mawili. La kwanza, wenyamarome uzallusha ndamoroma ziosi no, lakini pia tunataka ili taifa nzima lijue watu wa Malava wamesema, si ndio? Mimi nataka niite wale candidates wote wale keti, wengine wote mfanye nini, si ndio hiyo? Mumeona nikizungumza kwa siasa. Hata sasa nikitoka hapa niko na mkutano mwingine kwa sehemu nyingine ya Malava, si ndio hiyo? Hawa wote, sijui kama kuna yeyote ambaye hayuko hapa kuna, lakini mimi nazungumza kwa mambo ya UDA, si ndio? Yule ambaye hayuko hapa yuko anataka tikiti yetu ni nani? Andanje peke yake, Andanje peke yake, si namna hiyo? Sasa mimi nataka tu hapa nikisimama hapa, kwa sababu UDA pahali tuliko tuko na vice chairman wa kitaifa. Mimi ni mkubwa kwa serikali. Leo sitangazi ni candidate gani. Hii ni kazi ya watu wa Malava, si ndio? Nyinyi ndio mtaamua hii maneno, si ndio? Si ndio namna hiyo? Hata wengine wamekuwa wakifurugu wakimshuku rafiki yangu Faruk. Mimi nataka niseme Faruk ni rafiki wa watu wa Malava, ni ndugu wa watu wa Malava, lakini Faruk hatapiga kura hapa. Kwa hivyo ile porojo ya kusema ni kwa nini Faruk hajakuja kuchukua kura hapa, watu wa Malava wenyewe ndio watafanya nini? Sasa sisi wote, Wangwe ni rafiki, hao ni rafiki, hatutapiga kura hapa, lakini kwa mapenzi yetu na watu wa Malava, sisi tunakuja kuungana na nyinyi ili mfanye uamuzi nyinyi wenyewe na sisi tuheshimu huo uamuzi. Kubehala na ni UDA, ni UDA, hakuna eh? Mimi sijataja jina. Mimi nataka kitu kimoja tu, nataka kila mtu, kwa sababu UDA itafanya uteuzi wake kupitia kwa kisheria kulingana na sheria ya chama, si namna hiyo? Kuna njia mbili, moja candidates wasikizane, ama njia ya pili tufanye free and fair nomination, si namna hiyo? Na hatutaki kulazimisha mtu yeyote. Kile mimi nataka mtu akija hapa aseme tu hivi, je, tukimaliza uamuzi wa nomination utabaki ama utatoroka? Kwa sababu asiyekubali kushindwa, yani bandu bano basingiri hanu bosi babore ndi lwakuzia mu muchujo gwa UDA, bandu ba Malava Members wa UDA ni bakaraji mang'ana siyiruka azihande dawe. Karunu araba mu nyumba yeneyo, kwa sababu nyumba ya UDA ni kubwa, ni serikali. Hapo ndio Ruto yuko. Kwa hivyo kama mtu hapa hapati kitu, President Ruto na Musalia Mudavadi na UDA watatafutia huyo hakupata nafasi nyingine pahali pengine. Si namna hiyo? Kwa sababu hatutaki watu wa kuweka mguu hapa na kuweka mguu kwengine. Tunataka mtu asimame imara kama simba. Si namna hiyo? Haya, mimi nauliza Ndakwa, wewe tukimaliza nomination, ukishinda sawa, usiposhinda sawa, lakini utabaki kwa chama ama utatoroka? Sema tu hiyo, jibu tu hiyo swali. Nataka tu nisikie nitabaki ama nitaenda. Wacha kuniambia jina lako, sema tu nitabaki ama nitaenda. Ndakwa, swali imejulikana, hebu jibu.
Mimi kama Ndakwa nitabaki kwa chama cha UDA.
Haya, ndugu yangu, kijana yangu Injendi Junior, utabaki ama hautabaki?
Mimi Ryan Injendi Malulu, kijana mdogo, nitabaki kwa chama.
Haya, ndugu yangu Kangwana, utabaki ama hautabaki?
Mimi Kangwana Simon nitakuwa mwaminifu kwa chama cha UDA, nitabaki.
Haya, ndugu yetu, na tumemwambia pole kwa kupoteza mama, lakini pia wakili Shimaka, utabaki ama hautabaki?
Mimi kama Shimaka nitabaki kuendelea mwaminifu na mtiifu kwa chama cha UDA na serikali.
Karibu. Haya, ndio hawa wamesema watabaki, si ndio? Watasimama imara, si ndio? Sibakaraji mang'ana mbasugubara imbiri wa Bakabaras, imbiri wa Nyasaye. Karunu mupira kugutanje kupamba kabisa. Nyasaye amulinde. Asante, mnaweza keti. Haya. Sasa si nyinyi mmeona sasa? Isiasa numbayo? Numbayo kweli? Numbayo kweli? Haya. Mundu yaza yiruki yakubehera Bakabaras. Eh? Nauza bosi ni kwenya bosi bakorendi babeho. Asante sana. Haya, jambo langu la pili kwa haraka sana. Niko na vijana wawili nataka tu wasalimie 1 minute each. Na mtajua ni kwa nini. Nataka nianze na wakili Nick Biketi kuja hapa, alafu Lunani kuja hapa useme we ni nani.
Vandu va Malava mulembe, mulembe te, mulembe swa. Mheshimiwa Prime, ndugu yetu Faruk, vandu Malava mwalabile. Sesi bali Nick Biketi, nama Trans Nzoia, umwana wa Nasambu, mama Namulekhwa. Namanya burafu bwa Namulekhwa. Namulekhwa kekhalao saa zingine chishida, mayi anyolekho papa we sukari saa zingine, papa wa chumbe. Lakini babana nabakhulile papa abo barama mungo kweli? Babana nabakhulile papa wa kambo arama mungo kweli?
Omwami Musalia yuno mungo mwe Baluya, omwana yuno eunwa ino seyatosisye baba wa kambo wameyeyo khumwenya lundi kweli. Mwama khuwulila omwami Faruk, nomubona Faruk mwabone nanu? Abase mwabone president? Bubwami se buli khulukulu ano, bubwami se buli ano. Faruk kama khuloma alikho bwicha wae. Sokhukhwesa bana befwe, sokhukhwesa bwami buno. Mayi namulekhwa nenya ndebe lirebo lala mani khalasi. Baye mayi befwe, ewe ne khakhanakho muli mukliniki, khakhanakho khang'au ne wajirani kanerire yesi khakhinia ali olelo olelo mulesi womwana mayi kecha. Ewe okhinia khakho namwe okhinia khajirani? Ko bana mayi muliano na mulekhwa, omwana wikina mulalasi wekamayuba ita, omwana wekamayuba ita ngebiketi ita, nono mulolakhomo onyala kalomakho Lusungu sawa sawa, olikho nende experience mala ali nende omwami Mudavadi. Mwambulile, mwambulile, khuli pamoja. Two term, two term. Asanteni sana.
Bwana Lunani.
Akina mama hai, vijana mambo. Haya, mimi naitwa Lunani nikiwa vice chairman wa chama cha UDA
wa kitaifa,
National Vice Chairman. Mimi nataka niwapatie tu mwelekeo kidogo. Hii chama ni chama ambayo inaheshimu ugatuzi. Ndipo sisi tumeamua kwamba watu wa Malava wenyewe watatuchagulia kiongozi.
Ndipo jana tumefungulia wale ambao wanataka kusimama katika chama cha UDA waweze kujiandikisha, na tarehe 20 ya mwezi wa Septemba tutafanya nominations za UDA. Ndipo leo mimi nakuja mbele yenu nikiwaomba ya kwamba muweze kuangalia kwa utaratibu, muweze kuchagua kiongozi ambaye ataweza kusimama na serikali. Si namna hiyo? Abandu be Malava khubirira khu Amalulu Injendi mwalola imberi, mwengira muserikali mapema. Bamama barebekho makhuwa kano namalayi noli mukari nomba noli rwanyi. Elio khubili, Mheshimiwa Musalia uno abekombanga, mwamanya makhuwa keke achakiranga Emalava da. Nesyalo sino simurere khuratili. Mheshimiwa Musalia amewekwa kwa ratili na hii kiti ya by election ya Malava. Nomwoyo kukwe kubekombanga enywe bandu ba Malava. Nomundu nakhwekombanga nomunyola nomwerela elala. Omundu nakhwekombanga nomwera. Kwa hivyo mimi nataka niombe tutembee pamoja, chama cha UDA, tutakuja kufanya nomination ya kihaki. Asanteni.
Asante sana.
Mimi natoa shilingi 20,000 kusaidia akina mama.
Haya. Asante sana. Sauti me hawa vijana wetu, simketi tu hapa. Wale wa runinga wanataka nafasi. Eh? Siendi pahali, niko hapa tu. Haya, ndio wale wapate nafasi yao na kamera zao. Haya. Vandu wa Malava. Sasa hawa wamezungumza maneno na mimi nitafupisha sana. Jambo la kwanza nataka niwaulize, Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wetu, wameshikana na Raila, wameunda serikali ya broad based, na sisi tuko pale kwa serikali ya broad based. Juzi mulisikia Mheshimiwa Raila akizungumza akiwa kwa mazishi ya Mama Phoebe Asiyo kule Karachuonyo, na akasema huu muungano wa broad based hautaisha 2027, utaenda mpaka upite 2027. Mulisikia ama hamkusikia? Mwahula? Mwahula? Abimili bano baboye bazakwinzira hai hala paka kumarezi kura za 2027 kuzia hai imbere. Muhula ipoint yene? Muhuri? Eh? Haya, jambo la pili, kuna by elections saba za wajumbe na senator, alafu kuna karibu zingine 24 za MCAs katika sehemu mbalimbali za kitaifa. Kule eneo ya Nyanza kuna by election upande wa Kasipul na kuna by election upande gani? Ugenya, si namna hiyo? Ni Ugenya ama ni wapi? Ugunja, Ugunja. Kuna by election Ugunja na kuna by election wapi? Kasipul. Mimi nataka niulize watu wa Malava, mumbole buza ginyu gagirigari. Numuhenzanji kabisa kabisa, mundu abeho aza kunura Mheshimiwa Raila indebe ya Ugunja nende Kasipul? Baranyara? Ndeba he. Kuniba Raila azakugumira ira ndio, ahakikishi ndi bandu bebe bingi mu serikali ya broad based. Ndeba he. Na bandu ba Malava nikindiki? Oyo niingiriza ira na kunyi kuingirize hano. Eh? Tumekubaliana? Wakiingiza kule na sisi tuingize hapa. Na kule upande wa Tharaka, Mheshimiwa Kindiki naye anashikilia upande ule kama deputy president, na yeye ana jukumu la kuingiza upande wa Tharaka Mbeere. Sasa mimi nataka niwaambie wale wako na jukumu, deputy president ana jukumu, mimi Musalia na jukumu. Mutaniangusha? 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 Mimi nilisema kuchagua nani atakuwa candidate ni watu Malava wenyewe. Yeah. Mimi sikuja hapa kulazimisha mtu fulani. Tuheshimiane namna hiyo. Yeah. Kila mtu atakuwa na nafasi. Mumeona vijana wetu wote wamesimama hapa. Nafasi itakuja kwenu ili muamue ni nani ambaye watu wangependa, alafu tuende na yeye. Jambo langu la mwisho. Jambo langu la mwisho. Mimi nataka vile kijana mmoja amesema hapa. Ukienda kuinda hauendi na ile hunting dog moja, mnaenda wengi. Sasa hii chama ingine imekuja hapa inaitwa DC whatever. Hiyo it is not even a parliamentary party. Haina mjumbe hata mmoja saa hii. Haina mtu. Ni kwa nini wanataka wafanye experiment kwa watu wa Malava? Mtakubali hiyo experiment ifanyike hapa? Nyinyi muwe imara, tusimame na UDA. President Ruto amesimama imara na watu wa Malava, amepeana zile locations ambazo ACC, DCC ametangaza hapa, watu wafanye interview, vijana wa Malava wapate kazi katika administration, waende mbele. Mimi nimekutana na walimu wote 4,000 wa Malava, wamekata shauri ni UDA. Nimekutana na viongozi wa elders wa nyumba zote za Wakabarasi, wamesema ni UDA. Nimekutana na wamama leadership, si wote lakini leadership, wamesema ni UDA. Nimesimama na viongozi wa makanisa, tumesema tunataka uchaguzi wa amani katika Malava ili damu isimwagike, na nimewapatia ombi langu, naomba iwe UDA. Tumesimama, tumeongea na MCAs, tumeongea na watu wa security administration kwamba we want a peaceful process in Malava, a democratic process. Na ile victory tunataka hapa lazima iwe kupitia kwa debe. Na ile victory tunataka ya President Ruto, tukisema yuko imara, tunataka Wakenya na watamchagua kwa njia ya hiari, sio kwa njia ya kulazimishwa ama nini. Ndio tunatafuta, hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo mimi naomba tu watu wa Malava, let us be strong. Na hii barabara ya Samitsi saa hii nimeuliza watu wa barabara, wameweka sahihi contract. Sasa mimi na wasukuma, tunataka tuone contractor akiwa kwa ground aanze kutengeneza hiyo barabara. Hiyo tumepanga namna hiyo. Kwa hivyo sasa nataka tu niwaambie, tukienda tuko imara kabisa, na watu wa UDA muwe sasa mnachambua, kwa sababu tunakaribia wakati wa nomination ya candidate. Sasa niko na pesa. Kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema yeye hachelewi kusaidia wamama. Milioni 2 zake zitaingia. Haya, na mimi mwenyewe mwana wa Hana Mtoto wenu, rafiki yenu, ndugu yenu, na mimi nawaongezea wamama wa Malava milioni 1. Kubehala, kubehala, Nyasaye mulindigo. Hebu nione kama ni UDA, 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 UDA. Asante sana.